Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa upande wa mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons ambao ulifanyika kwenye dimba la Sokoine huko mkoani Mbeya, mambo yalikwenda vizuri kwa upande wa klabu ya Simba wakiweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini pia kama kawaida, upande wa waamuzi wamekuwa ni tatizo kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa pia kutokana na maamuzi ambayo wamekuwa wakiyatoa kwenye michezo mbalimbali. Sasa kwenye upande wa mchezo huo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons, yani Tanzania Prisons ambao walikuwa ndio wenyeji kwenye dimba la Sokoine, kwa upande wa mwamuzi wakati Arajiga, kuna baadhi ya matukio ambayo alionekana hayupo sahihi, hasa pia kwenye tukio ambalo Moses Phiri aliguswa na golikipa Hussein Abel, lakini pia kwa upande wa Arajiga akaamua aache na kuweka faulu kwamba golikipa ndo amekanyagwa. Lakini pia tukio lingine ni aina ya goli ambalo alipata Simba, maswali yakawa ni mengi kwamba je, mpira umetoka au haujatoka. Lakini pia kama kawaida, wachambuzi wa soka hapa Tanzania wamekuwa wakigusia matukio mbalimbali baada ya mchezo kumalizika, lakini pia yale matukio ambayo huenda wengi hatukuweza kuyaona kiuzuri zaidi, basi pia wachambuzi wa soka wamekuwa wanafanya hivyo. Lakini pia Osman Kazi ambaye amekuwa akisimamia kipyenga cha mwisho kwenye kipindi cha Azam, na pia ameweza kugusia hasa pia matatizo ya waamuzi, lakini pia akiwa ameweza kugusia mchezo huo wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Kwa upande wa mchambuzi wa soka wa Azam TV Ali Kamwe ameweza kumgusia refa Arajiga. Yeye kupitia kwenye mambo 10 ameweza kuandika haya. Refa Arajiga ni kama anatembea na presha kubwa uwanjani mwake. Achana na tukio la Phiri ambalo lilistahili kuwa penalty. Kitendo cha wachezaji wa Prison kumsonga kutaka kuhakiki kadi ya Jamali Masenga ni ishara ya wachezaji kutaka kutumia presha ya refa kusaka faida ya maamuzi. Lakini pia ameweza kugusia kwamba kwa sasa namna ambavyo anaonekana Arajiga ni kama ana pressure licha ya kuchukua kuwa kocha, kuwa mwamuzi bora kwa msimu uliopita, lakini kwa sasa matatizo yamekuwa ni makubwa. Lakini pia upande wa mchambuzi wa soka David Campista wa Azam wa East Africa Radio ameweza kugusia kwamba yeye ameandika mambo machache tu. Simba kanyimwa penati, huku akiwa anasema vipi kwenu wachambuzi, hili mnalionaje? Hayo ni mambo ambayo ameandika kwa upande wa David Campista. Lakini pia upande wa Privadinho, mchambuzi wa soka wa Kraus, naye pia ameweza kugusia tukio hilo, huku pia akiwa ameweza kuongelea namna ambavyo Moses Phiri alikuwa akicheza, lakini pia ameweza kusema kwamba kwa upande wa Arajiga kwa sasa hivi kwamba kuna mambo ambayo yamepungua, anaonekana kwamba hayupo fiti. Kuna muda mwamuzi inabidi apumzishwe kidogo, kupewa mechi mfululizo mfululizo, kunaonekana kwamba kuna kitu haswa ambacho kwa upande wake kinakuwa hakipo sahihi. Lakini pia upande wa mchambuzi wa soka naye pia Ibra Kasuga ameweza kugusia kwamba ni mambo ya kushangaza sana kuona waamuzi bado wanaendelea na matatizo yale yale, kitu ambacho kinaonekana shairi kwamba ni penalty, lakini pia kwa upande wa mwamuzi anaacha. Upande wa Jemedari Saidi naye pia ameweza kugusia kwamba hili limekuwa ni tatizo kubwa, tutazidi kuzungumza, lakini kama hawakai na waamuzi hawa basi tuendelee tu kuteseka muda wote. Hayo ni mambo ambayo ameweza kuyaandika Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka wa EFM. Lakini pia kwa upande wako unalipi la kuzungumza juu ya mwamuzi refa Arajiga kwenye michezo ya hivi karibuni? Tumeona kwamba je, unadhani kiwango chake kwa sasa kimekuwa ni kidogo kwenye upande wa uamuzi? Na je, unadhani ni kipi hasa ambacho kinaendelea kumsibu kuonekana kwamba amekuwa akikosea kwenye michezo kadha wa kadha? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.